Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wote karibuni katika chaneli yetu Al Habib Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Sambamba nikikuletea darasa mbalimbali kuhusiana na mambo usiyojua, elimu za kuhusiana na viumbe, majini, kadhalika wanadamu, kuweza kuwafahamu na kuwajua ipasavyo. Leo mada yetu mezani, wote ambao mpo hapa na wale ambao mnatufuatilia katika hii mitandao ya kijamii, ni uchawi. Uchawi. Uchawi na wachawi. Uchawi na wachawi. Ndugu zanguni, uchawi ni sayansi ya siri. Maana yake uchawi ni sayansi ya siri au nguvu ya siri au imani za siri. Uchawi ni imani, uchawi ni nguvu, uchawi ni science. Moja kwa moja. Sasa watu wengi husema kwamba mchawi ni mtu mpumbavu sana yani. Sasa utakuta mchawi anaacha kazi zake, anaacha kulala na watoto wake, anakuja kukukaba labda usiku, kuingia kwenye nyumba yako usiku. Alafu alipokuwa mpumbavu zaidi sasa, hata atukuta kuna milioni 50 achukui. Na aliyakuwa kwao kalala na njaa na watoto wake hawana hela, vitanda wanavyolalia havieleweki, nyumba wanazolalia zinaweza kuwaletea majanga muda wote. Lakini cha kushangaza, huyo mchawi hata akikuta kuna milioni 100 au 1 billion kwa meza hachukui, wala hana mpango nazo, hana time nazo. Kwa watu husema mchawi, lakini niwaambieni kitu kimoja. Ukiwa hujaingia kwenye fani yoyote, lazima utaona wale ambao wapo katika ile fani labda ni wajinga au wanapoteza muda. Hata wewe ukiwa ni dini nyingine, ukiwaona dini nyingine wakifanya ibada zao na kuabudu Mungu wao, unaweza kuona ni watu wapumbavu, wamepitwa na muda na hawakupaswa kufanya vile. Ndivyo mfumo wa maisha ulivyo. Lakini mimi nasema hata tunapoona wanasayansi wa kibinadamu, wana biolojia, wana jiografia, wakienda kwenye mwezi huko juu mwezini, wakienda kwenye sayari mbalimbali, tunaona kama ni wapumbavu, kwani wanaenda kufanya nini? Wamekosa nini? Lakini ni hivi kwamba mchawi anapokuja kwako, kwanza haji tu, anakuja kwa kazi maalum. Hata kama anakuja kukukaba, hawezi kuja tu kwamba amekosa kazi. Anakuja kwa kazi maalum, aidha ambao katumwa na mashetani wa kijini, wanamwezesha kufanya ushetani na utwauti kama huo. Na mara zote anapoona kuna pesa nyingi mezani, pana mabilioni ya hela, hayachukui. Anaweza akaacha pesa akachukua nywele zako, au akaacha pesa akachukua kucha zako. Sio kwamba yeye ni mpumbavu, isipokuwa mchawi huwa anachukua chanzo cha wewe kupata zile hela. Kwa hiyo anaangalia, kumbe huyu anapata utulivu wa akili kupata hizi hela. Kwani chanzo chake nini? Chanzo chake bwana, huyu watoto wake wanampa furaha, hivyo anapata nguvu ya kutafuta pesa, ndio maana anazipata. Anapata msukumo wa kutafuta pesa, kufanya kazi kwa bidii. Anajua, ngoja sasa nimuondolee huu utulivu, niweze kuwafanyia mambo machafu mabaya hawa watoto, ili yeye aache kujikita kwenye kutafuta hela, aanze kutafuta furaha ya watoto wake. Huyu leo kaumwa, huyu kagongwa na gari, huyu sijui kapata kesi gani huko mtaani, huyu kafanya hivi. Taflan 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 taflan. Hivi ndivyo wachawi. Anaangalia chanzo. Kumbe chanzo huyu anapata hela, chanzo chake ni yuko na star nzuri. Wengine wanasema nyota, wale wenye imani hiyo wanasema huyu nyota yake nzuri, sema ngoja nimfifishe, ngoja niibe nyota yake, ngoja nichukue nyota yake. Lakini unakuta sasa yeye ndo mwenye akili sasa baadaye, kwa sababu anachukua chanzo. Kama akichukua pesa bila chanzo, usitazipata na kesho. Na yeye ni aache kukuona anateseka, unateseka. Ni aache kukuona unadhalilika.
Niache kukuona unaibika na unatapatapa, unatangatanga na dunia, unatangatanga na maisha. Sijui kama mnanifahamu au kama mnanielewa. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia sana, enyi ndugu zanguni. Haya ni mambo ya kuzingatia sana sana sana. Kwa hiyo sasa moja kwa moja hawa wachawi huwa nao wanaangalia mbali katika mipango yao. Kama ulivyokuwa na mipango yako kwamba saa hizi nitasoma hivi, nitafanya hivi, na wao huamini kwamba lolote lenye kuleta madhara makubwa au madogo huwa lina mpango wa mbali. Hata mtu leo anakuwa daktari tunafaidika naye, unakuta amesoma zaidi ya miaka 20. Yupo kwenye madarasa tunabadilika mara sijui class nini, sijui yuko level gani, yuko chuo gani, yuko nchi gani, ndio anakuja kutufaa kuwa daktari. Kwa hiyo pia uamini kukusumbua wewe ama kukutesa, lazima aanzie mbali. Anawachokonoa watoto wako, anaharibu ndoa yako, anaharibu uhusiano wako na jamii, baada ya kuja anaharibu kazi, mwisho wa siku anakuharibu na wewe kwa malazi. Ukiangalia unaumwa, hauna mtu, marafiki wote umegombana nao, kazi hauna, akiba hauna, watoto ndio hivyo tena wamepotea, wavuta bangi, wengine wanafanya uhuni. Huo ndo mpango wa wachawi ambao. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuogopa na cha kukihofia ni hawa wachawi tuwaogope. Na hatumuogopi mchawi kwamba tunamuogopa uchawi kwa kuhofia madhara yake. Kwa sababu kupitia madhara ya uchawi unaweza ukamkufuru Mungu. Ya, ukajikuta unakuwa mshirikina mkubwa tu kwa waganga, hela zako zinaisha. Hizo pesa ungeweza kutoa hata sadaka. Kwa hiyo lazima ukigundua mtu mchawi au ana viashiria vya uchawi ni kumwepuka na kumkimbia. Mimi nimekuwa mhanga na nimekaa na familia katika maisha yangu ya utafutaji, ambazo unakuta hizi familia baba amemuoa mama, wamezaa watoto wakubwa, baadaye wakaachana. Na chanzo cha kuachana, mwanaume anamtuhumu mke wake mchawi. Na ukipima kwenye vipimo vya macho na vya kitiba unaona kweli mwanamke yule ni mchawi. Haya, wanaachana, watoto wakubwa, watoto wengine wanabakia kwa mama, watoto wengine wanabakia kwa baba, watoto wengine wanaenda na mama. Unakuta wale watoto ambao wamebakia pale kwa baba wanatumika sasa kama chambo kumzuru yule baba, ndio wanalisishwa. Nimeona mtu mmoja binti kalisishwa uchawi, si anakaa kwa babake, anatoka ndio kumsalimia mama, kapewa uchawi. Yule baba yake kaoa mke mwingine, lakini hakuna furaha ya uchumi, malazi kila siku, njaa njaa, baba yake akili zimeweuka, aliweza kawa na zaidi ya milioni 30 kwenye account, lakini anakuja kukuomba 2000 ya chakula. Wewe hela zako usizitoe utumie. Yeye zaidi ya milioni 36 kwenye account, na hichi ni kisa cha kweli, wallahi billahi hali. Una milioni 36 kwenye simu, kwenye benki, subhanallah, kwa ATM. Sasa unakuja kuniomba mimi 2000 ya kula, alafu si mara moja si mara mbili. Huu kama si uchawi kitu gani? Yaani mtu kaweuka tu hivyo tukaweuka. Ana hela nyingi, lakini utakuta hata umeme unaisha kwenye nyumba yake. Anakata wiki 3 wiki 4 aweki umeme, anakaa miezi miwili. Akati umeme shilingi 1000 unawekwa. Kama si uchawi kitu gani? Kwa hiyo pia tujihadhari kwenye kwenda kuoa katika familia. Unaoa familia nyingine, mwanamke binti mzuri mashallah, lakini anakuja kukuvurugia mfumo mzima wa maisha yako. Na hata hawa waume ambao tuenda oa pia tuangalie, waenda oa mme handsome mzuri, lakini kumbe mchawi, kalisishwa matunguli manini, mkaja kusumbuana baadaye. Kwa hiyo haya yote ni katika masala mazima ya kuweza kuyazingatia. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayakhtamuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.